Hi, karibu tena katika channel yangu. Kwa jina naitwa Dennis Leonard. Kwa siku ya leo napenda kukuletea kitu kidogo ambacho kitakusaidia katika kuedit video thumbnail za YouTube katika channel yako. Katika kuedit thumbnail zako ndani ya YouTube channel yako kwa urahisi zaidi, ni vema ningekushauri usitumie PC, ni bora utumie simu. Haijalishi una simu ya Android au una simu ya iPhone, lakini njia pekee ya kuweza kuedit video thumbnail zako ndani ya YouTube channel yako ni kutumia simu. Na ndani ya simu kuna application lazima unatakiwa uidownload, na application hiyo inaitwa YouTube Studio. Application hiyo inapatikana katika simu zote mbili, simu ya iPhone inapatikana na simu pia ya Android inapatikana. So baada ya kuidownload application hiyo, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni ku sign in kwa kutumia email na password ya channel yako ya YouTube. So baada ya kuingia utaonyeshwa vitu vingi sana, lakini kwa siku ya leo ningependa kuelekeza jinsi gani ya kubadilisha sasa thumbnail zako kwa urahisi zaidi kwa kutumia simu yako. Cha kwanza kabisa utaona option nyingi ambazo ziko ndani ya video zako. Sawa, ambacho unatakiwa kufanya ndani ya application yako samani, ambacho unatakiwa kufanya ni kuchagua video ambayo unataka kubadilisha thumbnail. Moja kwa moja chagua video yako. Ukishachagua video yako, utakachokiona pale ni option 4. Utaona option ya button ya YouTube, utaona option ya kushare, utaona option ya pencil, utaona option ya kubaki. So option ambayo unatakiwa uichague baada ya kuingia katika video zako, baada ya kuingia katika video yako, kuichagua video yako ambayo unatakiwa kuibadilisha thumbnail ni option ya pencil ya maana, kwa maana ya kuedit. Baada ya kuchagua option ya pencil, utakachokiona hapo ni information za video zako. Utaona kichwa cha habari, unatakiwa uedit kichwa cha habari, uweke tags ndani ya video yako, uweke category ndani ya video yako, uchague ni aina gani ya privacy unataka kuweka kwenye video yako. Lakini kikubwa hasa hapa ni jinsi gani ya kubadilisha thumbnail. Tunaenda sawa. Baada ya kuingia hapo, itakuletea option nyingine tena penseli ndani ya frame yako ya video yako. Bonyeza option hiyo. Baada ya kubonyeza option hiyo, utakachokiona pale ni edit thumbnail juu kabisa. Utaona option pia chini nne, box nne chini ambazo kuna wamekupa kabisa picha nne ambazo zinaonekana kwamba ni still picture kama thumbnail za video zako, na pia wamekupa option ambayo unatakiwa ubadilishe thumbnail yako. So hapa tunaenda kubadilisha thumbnail. Baada ya kubonyeza kwenye ile change thumbnail, utaletewa picha ambazo ziko ndani ya device yako. So utaselect picha ambayo tayari umeshaiedit kwa ajili ya kukaa kwenye video yako. So hiyo ndo njia rahisi ya kubadilisha thumbnail katika video zako. Kumbuka kuwa application hii pia inaweza kutumia kubadilisha mambo mengi sana kuliko kukaa na PC, lakini pia unaweza kutumia simu yako kufanya mambo mengi sana ndani ya channel yako ya YouTube na kuiweka channel yako kuwa smart kabisa. So asante, naendelea kuwa nami. Pia ningependa usubscribe ili tuendelee kuwa pamoja nasi. So huu ni mwendelezo wa application hii ya YouTube Studio kwa wale wote ambao hawana uwezo wa kuwa na PC, ambao wana YouTube channel zao lakini wanatumia simu kurekodi video zao. So nitakuwa naonyesha tutorial kupitia channel hii ya ShadowTube, pia application mahususi ya kuweza kubadilisha channel yako kuwa professional zaidi kwa kutumia simu yako. So asante sana na kwaheri.